Jamani, sifanyi mazoezi kwa sababu najisikia kufanya mazoezi, isipokuwa mimi ni mdau wa mazoezi kwa sababu najua umuhimu wa kufanya mazoezi, na mara zote yani ninapotaka kunyanyuka kwa ajili ya mazoezi, mwili wangu unaniambia hapana, unagoma kabisa, yani kama vile wewe unavyojisikia. Najua watu wengi wanatamani sana kufanya mazoezi, lakini wanaendekeza wanavyojisikia. So mimi sio kwamba huwa najisikia kufanya mazoezi ukasema yani ukafikiri labda mimi niko tofauti na watu wengine. No, ni kwamba huwa sifuatishi sana ninavyojisikia, nafuatisha umuhimu wa hichi kitu ambacho nataka kukifanya. And then nikishafanikiwa kuanza, nikitoka, yani kwa sababu najua umuhimu wake na najua nitakavyojisikia nikishakamilisha. Nikishafanya mazoezi najisikia vizuri sana. Mnaelewa? Pale ambapo umefanikiwa kufanya jambo lako ambalo ulikuwa unataka kufanya, yani vile unavyojisikia vizuri. Kwa hiyo huwa na focus nitakavyojisikia nikishafanya mazoezi, lakini na umuhimu wa kufanya mazoezi ni nini, faida gani za kufanya mazoezi. Sasa kwa sababu hiyo inabidi nijisukume, yani lazima niulazimishe mwili wangu. Huwa naulazimisha mwili wangu kunyanyuka, na ulazimisha mwili wangu kunyanyuka na ufosi, yani na ufosi kweli kweli. Basi nikishainuka kitandani nikavaa nika nini, na hapoanza kutembea barabarani, eventually naanza kujisikia vizuri kwamba yani najisikia ushindi kwamba nimeshinda ile nguvu ambayo ilikuwa inataka nilale, ile nguvu ambayo ilikuwa inaniambia unajua umechoka, mazoezi hapo tu utafanya. Yani mawazo yanakujaga mengi ya kutaka kukurudisha nyuma. So nimesema hivi ili nimsaidie mwanamke ambaye anatamani sana kufanya mazoezi. Jamani, sisi kama wanawake mazoezi ni muhimu sana kwenye maisha yetu, kwa sababu huwaga tunajiachia sana. Tunavyoishi lifestyle ambayo hufanyi mazoezi, unajiachia, unakuwa na umevurugika, unakuwa upendezi, unakuwa ujipendi, yani unakuwa upendezi. Sasa kama upendezi wewe utajipendaje? Ni uongo, tunabaki tu na zile jikubali jikubali, lakini kama jikubali kama hivyo ndivyo ulivyo, lakini sio umejiachia, umekuwa obesity, umekuwa na uzito kupitiliza, umekuwa na manyama uzembe ambayo hukuwa nayo, yani umekuwa na limtumbo na nini, yani ovyo ovyo, yani manyama yani yamejazana, yani ya magonjwa, maana obesity ni ugonjwa. Alafu unajisema tu jikubali. Jikubali kama umeumbwa na shape yako ambayo uko in shape na you are healthy, lakini mtu mwingine anataka akukosoe tu kwa sababu ulivyoumbwa. Hiyo ni tofauti na wewe kujiachia, umevurugika, alafu unasema jikubali. No, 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 no. Hiyo ni tofauti. Kwa hiyo mimi nahamasisha penda kufanya mazoezi, na mazoezi yani hakuna siku utajisikia kwamba leo unajisikia kufanya mazoezi. Hapana, siku zote lazima ujisukume, na ukishaweza kujisukuma then baadaye utajisikia vizuri. Kwa hiyo in fact hiyo ndio siri yangu ya kuweza kufanya mazoezi kila siku. Najisukuma, si huwa sijisikii. Mara zote ni zile nikiamka najisikia kuendelea kulala, najisikia bado kile kinani cha asubuhi, sio kibaridi, yani kuna ka usingizi fulani kale ka asubuhi, unasema lakini mimi huwa napingana nao, nasema unatakiwa uende kwenye mazoezi. Lala kidogo. Hapana, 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 nyanyuka kafanya mazoezi, nyanyuka, nyanyuka hapo kitandani, nyanyuka. Basi nanyanyuka, najikokota, najikokota, najikokota. Nikishajikokota nikatoka, nikavaa, nikaenda bafuni, nikanawa, nikavaa, katoka nje, basi ule uvivu unakuwa umeisha na matokeo yake ndio haya. So ukifanya hivyo, kama ulikuwa umekusudia unapenda kufanya mazoezi lakini unasubiri ujisikie kufanya mazoezi, hakuna siku utakuja kujisikia, ila we mwenyewe jikokote, jipushi. Yani usisubiri kujisikia, ila jipushi, fanya unachotaka kukifanya, then ukishaanza utaona utajisikia. Kujisikia kutafata ukishaanza. Okay? Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa discipline. Nidhamu. Ukifanya hivyo utaweza kufanya vitu vingi sana ambavyo wewe unasubiri ujisikie kufanya, kumbe unatakiwa ufanye alafu kujisikia kutafata. All right.